Pale nyumbani kwangu, nyumba yangu, nimezungukwa na watu wa Zanzibar watatu wamenizunguka, moja, mbili, tatu. Sasa kwa kawaida sisi pale kwa Mzanzibari pale tunaita kwa Mzanzibari, yani tunaita yule Mzanzibari ni kawaida, na dukani tunasema naenda dukani kwa Mchaga. Yani ujue utambulisho wa Zanzibar, makabila yao sisi hatuyajui huko. Kwa hiyo Mzanzibari yoyote ili tumuelewe, ni bora ajiite Mzanzibari na mwingine ajiite Mpemba, lakini mwingine ajiite Mchaga. Tunasema tunaenda dukani kwa Muha, tunasema tunaenda dukani kwa Mpare, tunasema hiyo ni, lakini sisi wote hao Wapare, Wachaga, Wazanzibari, Wapemba, wanini, Wagido, si watu wa Tanga wenyewe huwa hawana ni Utanga tu. Kwa hiyo hao wote tunaunganisha kitu kimoja ambayo ni Tanzania. Na Mwalimu Nyerere alisema ukiona mtu anakula nyama ya mtu, yani ujue hata choka, atakula tu. Yani mwisho wa siku atajibagua tu. Leo Lissu amekula nyama za Tanganyika, ametoka sasa hivi anabagua chama chake. Sasa hivi ameamua kuwatukana mule ndani. Ametoka kutukana nchi yetu. Watanzania tunapendana, tumeungana, tunashikamana, sisi na Wazanzibari wote ni Watanzania, alafu mtu mmoja anatoka huko uwabague Wazanzibari. Leo utaharibu uchumi wa nchi, uanze kubadilisha kila kitu, logo ya nchi ubadilishe hiki. Yaani wanataka kurudisha nyuma serikali ya CCM isipige hatua. Na mama mimi namwambia hayo mambo ya kubadilisha badilisha kataa. Sisi tusonge mbele na Tanzania yetu, na mama unaupiga mwingi, na tutaendelea kusema shauri yao watakaonuna na wanune. Mama Samia Dokta, unaupiga mwingi.
Safi kabisa.